الحمد لله رب العالمين.
Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Tuziangalie kanuni ambazo zipo ndani ya sheria wanazozitaja wanawazuoni wa Kiislamu katika kulipinga jambo hili, kwa sababu jambo hili hakulifanya Mtume, na lau ingekuwa ni dini lazima Mtume angefanya. Wala hawakufanya masahaba wa Mtume, wala hawakufanya attabi'un, wanafunzi wa masahaba wa Mtume, wala hawakufanya atba'u tabi'in, wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba wa Mtume, wala hawakufanya aimmatul huda, maimamu waongofu. Hao maimamu tunaowataja kina Abu Hanifa, kina Imamu Malik, kina Imamu Shafi'i, kina Imamu Ahmad ibn Hanbal, hawakufanya maulidi wala hawakuwahi kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Misingi ya dini inasema hivi. Msingi wa kwanza, tutataja kaida ambazo wanazitaja wanawachuoni katika kuzirati hizi bid'a, na bid'a yoyote itakayoingia kwenye Uislamu zitumie kanuni hizi, zitakusaidia. Kanuni ya kwanza, kullu fi'lin, kitendo chochote, wujida sababu fi'lihi fi zamani nabii sallallahu alaihi wasallam, zilipatikana sababu au zilikuwepo sababu za kukifanya kitendo hicho katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, walam yafaluhu an-nabii sallallahu alaihi wasallam, na Mtume kitendo hicho hakukifanya, ma adami wujudi ma yamna'u min fi'li, pamoja na kutokuwepo kile chenye kuziwia Mtume kutokufanya kitendo hicho, fa inna fi'lahu bid'a, kwa hakika kufanya kitendo hicho ni uzushi. Jambo lolote ambalo sababu ya kulifanya zama za Mtume ilikuwepo, yani wakati wa Mtume, Mtume alikuwa hashindwi kusherehekea kuzaliwa kwake, alikuwa hashindwi kuwakusanya masahaba wakasherehekea birthday yake, wala masahaba walikuwa hawashindwi. Jambo lolote ambalo kulifanya kwake wakati wa Mtume ilikuwa haishindikani, lakini wakaacha kulifanya jambo hilo, pamoja na kwamba mazingira yalikuwa yanaruhusu kulifanya jambo hilo, likifanywa jambo hilo katika dini, jambo hilo linakuwa ni uzushi. Na hii ndiyo inaitwa as-sunnatu tarkiya, ndiyo sunna ambayo inaitwa sunna ya kuacha. Wale wanafunzi wanaosoma dini watanielewa. Sunnatu tarkiya ni jambo ambalo wakati wa Mtume uwezekano wa kulifanya ulikuwepo, lakini Mtume hakulifanya jambo hilo. Nitatoa mifano mingine. Mfano katika swala ya Idi, katika swala ya Idi huwa tunaswali swala ya Idi bila kuadhini wala bila kukimu swala. Mtu anaweza kaja akasema, mnaonaje Waislamu tuanze kuadhini kwenye swala ya Idi na kukimu, kwa sababu tunataka tuwaite watu. Tutamwambia, ndugu yangu, umeleta bid'a, umeleta uzushi katika jambo hili. Kwa nini? Kwa sababu uwezekano wa kuadhini kipindi cha Mtume ulikuwepo, lakini Mtume wala masahaba hawakuadhini. Hawakuadhini. Kwa nini hawakuadhini? Hii ndio inaitwa sunnatu tarkiya. Kwa jambo lolote ambalo muktadha wa kulifanya wakati wa Mtume ulikuwepo, lakini halikufanywa jambo hilo, basi jambo hilo ni bid'a kulifanya, ni uzushi katika dini, hata kama liwe ni zuri vipi, hata kama liwe na mazuri vipi, jambo hilo halitoruhusiwa katika Uislamu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikamilisha dini hii na ibada zote ambazo zinatakiwa katika Uislamu Mtume alizibainisha. Hoja ya pili, kullu fi'lin wa qawlin yuqarribuna ila Allah ta'ala wa yurdihi 'anna faqad ballaghahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam li ummatihi. Hoja nyingine ya pili au kanuni ya pili, kwa nini sisi hatusherehekei maulidi wala kuzaliwa kwa Mtume? Kwa sababu kitendo chochote, Na maneno yoyote ambayo yanawakurubisha Waislamu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na yanawafanya Allah awaridhie, basi aliyaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyafikisha maneno hayo Mtume na vitendo hivyo alifundisha. Hakuna jambo lolote ambalo ni la kheri katika Uislamu isipokuwa Mtume alilifundisha. Labda uwe hulijui, labda uchache wa elimu akawa mtu halijui. Na hakuna jambo lolote ambalo ni la shari isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alilibainisha. Na ndiyo maana katika hadithi Mtume akabainisha, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, tahadharini na mambo yenye kuzuka katika dini. Fa inna kulla bid'atin dalala, kwa hakika kila jambo lenye kuzuka katika Uislamu ambalo halina mafundisho, basi jambo hilo ni upotevu. Kwa hiyo ibada yoyote, kanuni yetu ya pili inasema ibada yoyote au kauli yoyote au vitendo vyovyote ambavyo vinawakurubisha Waislamu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mtume vitendo hivyo na maneno hayo alivifundisha. Kila jambo la kheri Mtume alilifundisha. Haiwezekani mtu leo akatokea atokako awe na cheo alichonacho, awe na elimu alionayo, akasema jamani, kuna jambo hili mimi naona ni zuri na yenyewe linafaa. Tutamwambia jambo hilo libebe, peleka huko, jambo hilo halikubaliki katika Uislamu. Na hivi ndugu zangu Waislamu, ndiyo Uislamu ulivyohifadhiwa, ndiyo Uislamu ulivyohifadhiwa. Uislamu ukastirika. Kwa nini? Kwa sababu wanawachuoni wa Kiislamu walikuwa wakiyakataa mambo ambayo yanaingizwa katika dini pasina misingi ya sheria. Lakini lau kama maulama wa Kiislamu wangeachia Uislamu, leo Uislamu ungekuwa kama Ukristo. Kila mtu angekuwa anaamua afanyavyo atakavyo. Wangetokea watu leo wanasherehekea kuzaliwa kwa Mtume, mwingine anakwambia bwana, mimi nataka nisherehekee kufa kwa Mtume. Mwingine ataanzisha sherehe ya Mtume kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Bwana, sisi tunaanzisha sherehe ya Mtume siku ya kuoa. Mwingine anaanzisha sherehe, bwana, leo ni sherehe ya Mtume siku alipopata mtoto wa kwanza. Wengine watasema siku alipopata. Sasa Uislamu itakuwa ni mchezo, eh? Uislamu itakuwa ni dini ambayo haieleweki. Wanawazuoni wakaweka misingi, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna anzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani na sisi ndio wenye kuihifadhi. Miongoni mwa njia za kuhifadhiwa Qur'ani, Allah ni kuwaleta maulama na wasomi wa dini wanaowakosoa watu wanaoleta mambo ya ajabu kwenye Uislamu. Na ndio maana msingi wa kukosoana, mtu yoyote anayeleta jambo ambalo halipo hawezi kuachwa mtu huyo, lazima anabainishwa na anakosolewa. Na kama ni kutajwa jina, mtu huyo anatajwa akiwa ni mtu mwenye influence katika jamii na anaweza kuwaathiri watu. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kuihifadhi dini. Na huu ni msingi wa Ahlus Sunnati wal Jamaa, msingi wa arrudud ala ahli albid'i wal ahwa, msingi wa kuwaradi na kuwatahadharisha watu wa bid'a na matamanio. Ni msingi ambao upo katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, kanuni nyingine, husnul muqtasadi au husnul maqsadi la yalzamu minhu husnul tariqa. Nia nzuri katika dini, makusudio mazuri hayalazimu kuwa na njia iliyokuwa nzuri. Yaani mtu akiwa na makusudio mazuri katika dini, miongoni mwa hoja wanazozileta wale wanaosherehekea maulidi wanasema, jamani, sisi tunasherehekea maulidi kwa sababu ni jambo zuri. Kwanza watu pale wanakula wali, kadhalika pale watu wanamtaja Mtume, kadhalika watu pale wanakutana, wanajuana na mambo mengineyo ambayo wanayataja. Kanuni katika sheria ya Uislamu inatuambia hivi, nia nzuri haisababishi mtu kuwa kufungua mlango wa kuanzisha jambo lake katika dini. Nikupeni mfano. Yawezekana mtu akawa amefanya madhambi mengi, akaamua tu kwa akili yake akasema, bwana, mimi Leo nimefanya madhambi mengi, nataka adhuhuri ni swali raka 7 badala ya raka 4. Kila Muislamu anajua kwamba adhuhuri ni raka 4, kila mtu anajua. Lakini mtu akaamua kwa rai yake na mtazamo wake akasema, bwana, mimi nitaswali adhuhuri raka 8 au 7 kwa sababu nimekosea sana, nimemkosea Mwenyezi Mungu sana, nataka Allah anisamehe. Tutamwambia ndugu yangu, hizo raka 8 peleka huko ulikozitoa, hazimo katika dini. Kwa nini? Kwa sababu pamoja na kwamba una nia nzuri, haikuruhusu wewe nia hiyo kufungua mlango wa jambo lolote ambalo halijathibiti wala halipo katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huruhusiwi. Muda wa kuwa wewe una nia nzuri, tunasema kaida nyingine nasema alwasila, naelewana? Au tunasema alghayatu la tubarriru alwasila, malengo mazuri hayahalalishi njia mbovu. Na hii ni kanuni waliokuwa nayo Mayahudi, si katika Uislamu. Mayahudi wana kanuni moja inasema, wana kanuni yao inasema alghayatu tubarriru alwasila, kwamba malengo yanahalalisha njia. Ndio maana walianzisha kanuni ya survival for the fittest, kwamba wao wanaamini kwamba nikiwa na malengo kwa njia yoyote lazima malengo hayo yatimie, iwe ni kwa kuua, iwe ni kwa kudhulumu, iwe ni kwa kula riba, iwe ni kwa kufanya jambo fulani, lazima malengo yatimie. Uislamu uko kinyume, sio hivyo. Uislamu unatazama malengo yako na unatazama na njia unayopita imethibiti na imesihi katika sheria. Ndiyo maana mtu akiwa na shida zake binafsi za kiuchumi, hatuwezi tukamwambia bwana, kutokana na shida ulizo nazo basi wewe ni halali ukachukue riba. Hakuna jambo hilo, kwa sababu malengo hayahalalishi njia. Kwa wale wanaosherehekea bid'a ya maulidi tunawaambia hivi, malengo mazuri ya kula ubwabwa, malengo mazuri ya kumsifia Mtume, malengo mazuri hayakuruhusuni ninyi muanzishe utaratibu wa sherehe na maadhimisho ambayo hayamo katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mkifanya hivyo mtakuwa mmefungua mlango ambao ni wa hatari sana, kwa sababu kila mmoja katika Uislamu ana akili zake na kila mtu anaweza akaanzisha la kwake kwenye dini kwa kufuata kanuni ya malengo mazuri. Ah bwana, mimi na malengo mazuri bwana, kwa nini unafanya hivi? Ah bwana, mimi na malengo mazuri. Kila mtu akaja na hoja ya malengo mazuri, na Uislamu ni dini ambayo itakayoharibika. Kadhalika kanuni nyingine, kamalul hidayah maa kamali fi kamali ittibai, ukamilifu wa mwongozo upo katika ukamilifu wa kufuata. Uislamu ni dini ya kufuata. Uislamu ushakamilika. Uislamu hauhitaji innovation, uvumbuzi. Katika dini hakuna uvumbuzi mpya. Yaani ukaja na ibada yako mpya ambayo hawakuifanya waliokutangulia, haipo. Kuna mambo ambayo watu wanachanganya, labda tumalizie kuyaelezea mambo haya. Kwanza ukiangalia jambo la maulidi, Mtume sallama Allah hakuliamrisha wala mtume hakulifanya, kadhalika masahaba hawakufanya. Kuanzia kwa Abu Bakar Siddiqi ambaye ametawala miaka 2 hakuwahi kufanya maulidi. Kadhalika utawala wa Umar uliofuatia alitawala miaka 10 hakuwahi kufanya maulidi. Kadhalika utawala wa Uthman alitawala miaka 12 hakuwahi kufanya maulidi. Kadhalika utawala wa Ali ibn Abi Talib alitawala miaka 4 hakuwahi kufanya maulidi. Kadhalika utawala wa Hassan ibn Ali alitawala miezi 6. Ali ibn Abi Talib sababu aliingia katika utawala, baadaye akawa amemwachia utawala Muawiya, hakuwahi kufanya maulidi. Alipoingia kwenye utawala katika Daulatul Umawiya aliyotawala Muawiya ibn Abi Sufyan, yeye Muawiya alitawala miaka 9, naelewa, na pamoja na miaka 9 hakuwahi kufanya jambo la maulidi.
Ikaja daula nyingine ya Umar ibn Abdul Aziz, hakuwahi kufanya maulidi. Kadhalika ikaja daulatul Abbasiyya, wakiwemo watawala kama kina Harun ar-Rashid, hawakuwahi kufanya maulidi. Kadhalika ikaja daula nyingine ya Abbasiyya, hawakuwahi kufanya maulidi mpaka zikamalizika zile karne bora, hawakufanya maulidi.
هذه الحياة الدنيا.